Ya, lakini D Voice tulimuona alienda dakika ya mwisho aliinama. Baada ya kuinama pale tukaona alivyonyanyuka alikuwa anafuta machozi. Kwa kweli ile imekuwaje?
Ah, pale bwana, kiukweli kiundani zaidi atakuwa anajua yeye mwenyewe, lakini kwa sisi watu ambao tumeangalia tu pale ukiwa na D mbili, ukiwa na IQ kubwa, unakuwa unaelewa kabisa kwamba pale mwenetu ni feelings zilikuwa zimezidi, na feelings zikizidi, ukiwa emotional, sauti inakata. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka. Yaani ukitaka kulia huwezi kuongea, unaelewa? Yaani pale unapotaka kulia huwezi kuongea. Kwa hiyo kijana alikuwa anatamani yani kuna vitu naona anapitia labda mwenyewe personal, lakini vimesababisha atake kulia na mwisho wa siku sauti ikawa imekata. Kwa hiyo pale D Voice kilichotokea ni kwamba sauti ilikuwa imeisha.
Baada ya ile show tukamwona Diamond Platnumz akampokea kwa maua Bibi Zuchu. Nadhani hiyo clip uliiona. Yes, bwana Bibi Zuchu akapokelewa kwa maua. Ni kwa nini unadhani imekuwa hivyo?
Ah, Diamond anampenda binti.
Anampenda binti kwamba anampenda kimafanikio yake au pia kimapenzi?
Ah, mapenzi bwana, kama una mbele una nyuma, hamna mtu anakutaka. Ushaelewa? Kwa sababu hata siku hizi wanaume pia tunaangalia kwamba huyu mwanamke ana future. Sio unakuwa na mwanamke mwanangu parasite, mwanamke bacteria, mwanamke chawa, mwanamke yani anakutegemea wewe, anakufyonza. Hapo mwanangu, si lazima tukae pembeni yani. Labda upate mwanaume ambaye mzee au vipi bwana? Yaani ukipata mwanaume mzee ajali kwamba huyu mwanamke labda anaongeza nini kwenye maisha yangu. Umeona? Lakini kwa wanaume wengi sana ambao vijana lazima waangalie kwamba huyu mwanamke analeta nini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Diamond ameona kabisa kwamba Zuchu ana mchango fulani kwenye maisha yake. Either labda binti yuko very smart kichwani, umeona eh? Anamshauri vitu, umeona? Maana Zuchu mnyamwezi mnyamwezi. Umeona bwana? Au huenda labda Zuchu akawa ni mwanamke ambaye labda hamstress Diamond. Ushaelewa? Amombage yani mambo ya naomba kodi nini hana, kwa vile binti labda anajitafutia, unaelewa? Anamuingizia pesa pia vile vile mumewe. Kwa hiyo at the end of the day lazima mtoto wa kiume utulie. Lazima utulie na yani lazima ni uwe na mwanamke ambaye main chick lazima awepo ambaye ndo huyo Zuchu. Kwa hiyo Diamond lazima aonyeshe love kwa mwanamke wake. Ila you already know kuna msemo wa wazungu wanasema kwamba none of you will be the first but all of you could be next. Yani kwamba hakuna hata mmoja kati yenu anaweza kawa wa kwanza, lakini wote mliopo mnaweza mkawa mkafuata. Kwa hiyo Diamond nadhani ndo anatembea na huo msemo kwamba hawa wasichana wengine watafuata, lakini yupo tayari wa kwanza ambaye ndo Zuchu First Lady. You know.
Ah, kwa jinsi unavyoona kwamba Mondi pale itakuwa ndo maisha yake hapo pale kwamba hawezi kutoka kwingine kwa mwanamke wote kwa sababu yule ni mtu anayempenda.
Ah, mwanaume huwezi ukamwekea guarantee mwanangu. Hata wewe mwenyewe pia unaweza ukaona mpenzi wako, lakini mtoto mwingine akijichanganya na unamleta kati, hiyo ipo na wala sio dhambi na wala sio kesi, kwa sababu cha msingi tu usivunje sheria, na sheria nadhani hazisemi kwamba wewe uwe na mwanamke mmoja usiwe na mwanamke mwingine. Kwa hiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo Mnyamwezi anaweza akawa anadunda na wengine, lakini yupo msichana ambaye yuko moyoni mwake.
Ya bwana, baada ya kupita pita nikaona bwana Chino wakawa wanaongea na Mbosso. Baada yani kwamba kila mtu akawa anamwambia wewe umefanya show kali, pia wewe umefanya show kali. Hivi unaona kuna nini hapa kati ya Chino na Mbosso?
Hawa vijana tu wanatafuta maisha pamoja, wako peaceful. Chino mtu wa kucheka na kila mtu, Mbosso pia mtu peace, kwa hiyo fresh. Hamna chochote hapo cha kusema kwamba labda kuna issue special. Hamna.
Baada ya Eva, unajua watu wengi wakasema kwamba Zuchu kafanya vile kwa sababu amfunike Mbosso, kwa sababu WCB inachosemekana kwamba ni watu ambao hawajawahi kukubali kushindwa kwenye masuala yoyote yale, kwa kuwa wao ndio wanaamini kitovu kikubwa cha mziki. Hivi hiyo unaichukuliaje?
Hiyo ni kawaida, yaani katika maisha ushindani upo au vipi bwana? Hata wewe mwenyewe pia unavyooji unajitahidi sana labda uoji kama mtu fulani au labda umzidi mtu fulani, umeona? Yaani hiyo ndo maisha yalivyo, lazima ujiongeze au vipi bwana? Kwa hiyo kama ukiona mwenzio amefanya kitu fulani, wewe lazima ujitahidi ufanye zaidi. Yaani hicho ni kitu cha kawaida kabisa na ndio mafanikio yanapopatikana hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo Yanga na Simba kuna ushindani upo huo naturally. Kwa miaka na miaka tumezaliwa tumeukuta, si ndio? Kwa hiyo sasa show ambayo amefanya Mbosso Simba, lazima Zuchu akija kufanya show Yanga lazima ajitahidi iwe kali kuliko ya Simba automatically. Hata kama angekuwa ni mumeo amefanya Simba, yeye angefanya Yanga, lazima angejitahidi amfunike. Kwa hiyo of course Zuchu alikuwa anajitahidi amfunike Mbosso, na ndio maana Zuchu ameng'ang'ania jukwaa. Nadhani utakuwa umeona hiyo. Zuchu bwana ameperform kama mara tatu mara nne, unadhania labda show imeisha, ametoka, anarudi. Unaona kwamba kamuita D Voice pale, D Voice akawa anachana, nichane nisichane, alafu tunahisi kama vile Zuchu amemaliza wanaondoka, lakini Zuchu anarudi tena.
Umeona, anarudi na custom mpya, kofia kubwa, anaimba taratibu, anadedicate nyimbo kwa Diamond, anafanya hiki, umeona, yani ile yote ni kwamba alikuwa anajitahidi kwamba ahakikishe kwamba Mbosso anampita au anamzidi kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndo issue ilivyo hapo. Kwa hiyo ushindani ulikuwepo of course, hiyo clearly ilikuwa inaonekana.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mondi bado anataka kufanya kwamba yeye aonekane kuwa bora na wasanii wake wa Wasafi waonekane kuwa bora kuliko wasanii wengine.
Siwezi, yani ukifikiria tu uwezi ukasema kwamba Mondi anataka wasanii wengine wawe juu ya wasanii wake wa Wasafi. Hicho kitu kinawezekana kweli?
Haiko kitu hakiwezekani.
Yani hawezi Mondi yeye anatia hela kwa wasanii wake alafu aseme kwamba okay, ngoja wafanyeni show lakini fanya fair ili wasanii wenzienu waonekane wakali kuliko nyinyi. Mondi anawaambia nendeni mkaumize. Umeona bwana? Kwa hiyo Mondi anachofanya, kila anachofanya ni kwamba lazima ahakikishe kwamba brand yake inakuwa juu, wasanii wake wanakuwa juu, na ndio maana amededicate pale lile boga lile, sio kwamba ni free boat, lile boga lile mtu amekuja kudesign maua, watu wamelipia, maredio yale mnayoyaona pale nini, vitu watu wamelipia, mobu ya watu ambao wametaka walioingia pale dancers walikuwa nyomi, wamelipwa wale. Umeona? Kwa hiyo unaambiwa kwamba Zuchu alitakiwa aingie na farasi takriban 50, lakini watu kwa mujibu wa utaratibu wa uwanja pale wakazuia kwamba uwezo ukaingia na farasi 50. Zuchu mwenyewe amezungumza hilo baada ya show yake kwenye interview. Kwa hiyo walikuwa wamepania. Diamond lazima afagilie brand yake. Uwezo ukasema kwamba labda amefanya vile ili mradi tu eti wasanii wengine akipania labda anataka wasanii wengine washuke. Hapana, kila mtu anashinda mechi zake. Yaani kila mtu anafanya vitu vyake yeye aende. Kwa hiyo uwezo ukasema hata wewe mwenyewe unapofanya kazi zako uwezo ukasema kwamba ngoja tu nifanye kazi simple simple nisipate sana hela nitatajirika alafu watu wengine watakosa hela. No, wewe unafanya upate hela wewe. Wengine hao pia watapambana kivyao. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond naye pia anapambana kivyake na wasanii wake.
Unajua kuna matukio ya kujirudia rudia. Kama unakumbuka kwenye kipindi hiyo movie ya Mbosso anaiandaa, tuliona alidondoka vibaya. Lakini pia jana tumemwona Zuchu pia kuna kitambaa kilinasa. Hivi kwenye hizi hivi kwa nini wanakuaga wapo hivyo, maandalizi yao yanakuwaga yako fake kiasi hicho? Wewe unachukuliaje hicho?
Yani ajali hizo zipo. Mbosso aliteleza akaanguka, Zuchu amenyanyuka kwenye boga lile kitambaa akawa hajakiona akawa anaomba kitambaa. Yani hizo zipo, yani ni ajali tu za hapa na pale. Unajua tena kuteleza kupo kama binadamu, kwa sababu wale sio malaika. Kwa hiyo mistakes za hapa na pale zipo. Swali, yani jinsi ya kukabiliana na maswali, you understand? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vitu ambavyo wana IQ kubwa sana wasanii wanaofanya kazi WCB pale. Kwa hiyo D Voice tumeona na huo ujanja ujanja hapa na pale kujiongeza, tofauti na wasanii wengine wameingia pale, siwezi kuwataja, lakini kuna show pale za wasanii wa Singeli wamefanya, lakini unaona kabisa show iko kawaida. Lakini ukiangalia D Voice ilikuwa ina hype.
Kwa kiujumla kwenye show ya jana, kwenye jumla kwenye show ya jana, kwa tuseme kwamba Zuchu ndio mtu ambaye alifanikiwa kuua kwa kiasi kikubwa sana.
Vipi? Stage imekata. Ya kwako?